Mtuhumiwa Mayaya Maduhu mwenye umri wa miaka 32 amefikishwa katika mahakama ya wilaya Bariadi na kusomewa mashtaka ya kesi ya jinai namba 2 ya mwaka 2020 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mary Mrio. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali mkoani Simiyu Amani Abdalla amesema Mayaya Maduhu anashtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo kilichosababisha majeraha ya kudumu kwa mtoto mwenye umri wa miaka 3 kinyume na kifungu cha 222A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mayaya anashtakiwa kwa kutenda kosa hilo mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020 katika kijiji cha Sagata, kata ya Bumela, wilayani Itilima mkoani Simiyu, ambapo alimsababishia majeraha ya kudumu mtoto huyo kwa kumpiga na fimbo na kumwagia maji ya moto. Baada ya kusomewa mashtaka, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Kutokana na upande wa upelelezi kutokamilisha upelelezi, kesi hiyo imeahirishwa na itatajwa tena tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2020.